Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika pirikapirika za kujiandaa na swala, kwa sababu ni swala peke yake ndio kimbilio letu sisi Waislamu. Lakini kwa ufupi wa mambo nizungumze kama walivyozungumza wenzangu waliopita, hususan Sheikh Uthman. Kwa kweli, kwanza tutangulize shukurani kutokana na juhudi yake kubwa sana ya kusimamia watu ambao wana mahitaji maalum. Amekuwa haogopi kulisema hilo popote na kuwaambia ndugu zake, lakini pia naye mwenyewe kulifanya jambo kama hilo, hususan swala zima la kutusaidia. Juhudi yake ni kubwa, hata umwambie usiku yuko tayari kupokea simu, umwambie mchana yuko tayari kufanya kuacha kazi zake. Basi ili mradi tu kwamba yupo katika juhudi ya kuhakikisha kwamba na sisi tunaweza kuishi yale maisha angalau ya furaha, na Mwenyezi Mungu amfurahishe yeye na familia yake. Lakini pia wafanyakazi wanaofanya kazi ya kurusha hizi taarifa hata kuwafikia wengine duniani kwingine huko, basi na wao Mwenyezi Mungu awanyanyue daraja katika dunia hii na katika akhera. Kwa kweli kama alivyosema Ustaz Shaabani, changamoto wanazopitia walemavu ni ngumu, hazisimuliki wakati mwingine, kwa sababu ukijaribu ukae usimulie mambo mawili yatatokea, aidha uwalize watu au ujilize wewe. Na baadhi yetu bahati mbaya tumekuwa tunakosa ule ujasiri wa kukaa kila mahali na kusema kila mara. Unajikuta unavumilia, lakini katika kule kuvumilia madhara ya zile changamoto hayakuachi. Tumeshazungumza mara nyingi, mengi yanakwama katika majumba ya watu kama sisi, vingi tu, kwa sababu utambue kwamba ndani ya nyumba wewe unakuwa mume lakini pia baba, na hayo yote majukumu yake yanatofautiana baadhi ya maeneo, yanaingiliana baadhi ya maeneo, lakini unashindwa kuzitatua hata kwa miaka chungu mzima. Sasa basi, kwa ufupi wa mambo, Waswahili wanasema ukisema umpe mtu samaki kila siku, aidha atalemaa na kutaka kupewa tu, au wewe mtoaji utakuwa unachoka. Kama ambavyo amezungumza Sheikh Uthman, kwa muda mrefu sasa watu wamenyamaza kimya juu ya masuala haya, lakini si kwamba changamoto zetu zimetatuka. Hapo katikati nilisema, ndugu zangu, kwa upande wangu mimi, tafadhalini sana kwa hisani zenu, hebu niwezesheni uwezekano wa kupatikana bajaji. Pikipiki nitawadanganya, pikipiki sitakuwa na uwezo wa kuisimamia, lakini bajaji kuisimamia kitu rahisi sana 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 sana. Kweli watu walijaribu kuonyesha moyo wa maneno, lakini kwa bahati nzuri halikuwa lile jambo. Hivyo nitatamani sana popote pale mlipo ndugu zangu, kama mtanipatia bajaji itakuwa imepunguza kwa asilimia zaidi ya 80 changamoto zitakazokuwa zinapatikana pale ndani, kwa sababu nitakuwa nina kazi sasa ya kufanya ya kiuchumi, na hivyo nafasi vile vile ya kufanya kazi ya Allah itakuwa inafanyika kwa wepesi sana. Ndugu zangu, asikudanganye mtu, si ibada wala jambo lolote lingine halitofanyika kwa viwango vinavyotakiwa. Wakati huo wewe una njaa na familia ina njaa, nyumba inavuja na mambo mengine kadhaa. Hatusemi kila kitu, lakini matatizo ni mengi, shida ni nyingi, changamoto ni kubwa. Lakini nataka uelewe kitu kimoja tu, chukua kitu kimoja tu, tuna shida na matatizo yanahitaji kutatuliwa. Hayatatuki ila kwa ushirikiano, kwa idhini ya Allah na ndugu zetu nyinyi ambao Allah ameamua kuwabakishieni viungo vyote. Ndugu zangu, katika haya maisha asije akakudanganya mtu. Kiungo chochote kinachotoka katika mwili wako au wewe hivyo ulivyo navyo ambavyo unamiliki kwa sasa, kama ungelikuwa unajua thamani yake, ungekuwa una swali rakaa mbili za shukrani kila siku, kumuomba Allah, kumshukuru Allah kukubakishia viungo vyako. Ndugu zangu, nataka nikueleze kitu kimoja.
Ametoa mfano mfupi hapa Sheikh Uthmani kwamba alijaribu kufumba macho lakini alishindwa na aliona ule ugumu wa kuwa na tatizo hilo. Sasa ndugu zangu, hebu imagine kwamba mtu anaishi na tatizo hilo la miaka, kama mimi nimesema nimeishi nalo toka na umri wa miaka 4, niko hivyo hivyo. Ninachosoma nasoma kwa kusikiliza, ninachokijua nakijua kwa kusikiliza. Na nimewahi kuzungumza mara chungu mzima, hata hiyo familia nilionayo wenyewe siwajui. Watoto Allah amenijalia alhamdulillah, lakini siwajui ingawa ninao. Lakini sio hivyo tu, mke mwenyewe aliyezaa watoto ambaye mnalala wote lakini bado humjui, sio mtihani mdogo huo. Sasa wewe huwezi kujua thamani ya macho mpaka aje mtu ambaye hana macho ndio anaweza akaeleza thamani ya macho, kwa sababu ya ule ugumu anaopitia kwa kukosa macho. Kadhalika na miguu hivyo hivyo, kama alivyoonekana Bwana Sheikh Shabani. Hebu piga picha, kuna matope na lazima aende anakotakiwa kwenda, anatakiwa aende chooni, vyoo vyenyewe ndio hivi, inakuwaje unavyofikiri wewe? Sasa ndugu zangu, wakati mwingine sio lazima mpaka tuseme, kwa sababu mnatufahamu. Kuzungumza kila mara wengine hatuwezi, hatukuzoea kuzungumza kila mara. Matokeo yake ndio inabidi wewe unamwambia Sheikh Uthman kila mara. Wakati mwingine unaona nishamwambia jana tena na leo limekuja hili, unaona siji ninyamaze. Lakini wakati unanyamaza matatizo hayakuhurumii. Kwa ufupi wa mambo, ndugu zangu, tunatoa wito kwenu popote pale mlipo, tafadhalini sana, kwa heshima na taadhima, kwa hisani zenu, hebu tusapotini na sisi tuweze kuishi katika ile hali ya utulivu, lakini kadhalika tuishi katika ile hali ya furaha, raha na amani. Namalizia kwa kusema hivi, mtu hawa waliojitolea kukaa na sisi, waliojitolea kuolewa na sisi, ni binadamu hawa, wala hawakutoka mbinguni kwamba ni umbo maalum, la, ni binadamu wenye roho za nyama hizi hizi, wanafurahi na wanachukia, wanachoka na wanapenda. Sasa kuna kuchoka na kuchoshwa. Sasa bora mtu akichoka anaweza kapumzika fakarudi kwenye jukumu lake, lakini akichoshwa anaondoka. Na mtu anachoshwa na matatizo na shida,
Huyo ndio Shia.
anaweza mtu kuvumilia kuchekwa. Yaani wewe unaolewa na mtu kama yule na hivi na hivi, anaweza kavumilia hilo. Anaweza akavumilia dera ndani ya miezi 6 akanunuliwa moja, anaweza akavumilia hilo. Lakini njaa haivumiliki. Wanasema njaa haina madhehebu, wala njaa haijawahi kumwacha salama hata bouncer. Tafadhalini ndugu zangu, tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. Sina lingine la kuongeza isipokuwa njaa ikizidi, mtu anaweza kusema tu kumetokea shida kwa mama mdogo, kumbe ndio mdogo mdogo kaondoka zake. Lakini angalau ukidhibitiwa kwenye upande wa njaa huku, subira inaweza kawepo. Ndugu zangu, wanasema njaa ikiingilia mlangoni, upendo unatokea dirishani. Njaa ikiingilia mlangoni, upendo unatokea dirishani. Njaa haijawahi kuvumilika. Njaa haijawahi kumwacha mtu salama. Namba yangu kwa wale ambao watahitaji kuwasiliana na mimi, namba ya Vodacom ambayo tunasemaga M-Pesa ni 0745 58 90 11, 0745 58 90 11. Airtel Money au Airtel 0786 37 09 19, 0786 37 09 19. Karibuni sana. Si lazima tu iwe kwa haya, lakini pia hata kwa kuulizana na kuelekezana na kushauriana vile vile inafaa. Lakini sio hivyo tu, kwa wale ambao mna uwezo, Fikeni majumbani mwetu. Mtakapokuwa mnafikafika pale, hata wale waliotushika mikono watasema kumbe hawa wana wenzao, kumbe huyu ana ndugu zake. Msituache peke yetu, msituache upweke. Hakuna kitu kibaya kama upweke, na ulemavu unatengeneza sana upweke. Asanteni sana, shukrani kwa jopo lote la BUSATI hapa, lakini pia wote ambao mnatusikiliza duniani, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.